Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Septemba 4 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia na kukusogezea habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu amezidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambao umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Majira, pasipo kusahau gazeti la Wamachinga, gazeti la Sport Uelekeo, gazeti la Raia Mwema, sambamba kabisa na hili gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Na moja kwa moja tuanze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mbali namwona Luis Jose Miquissone, Fabrice Ngoma, yupo Jean Baleke, Enock Inonga Baka pamoja na Clatous Chota Chama, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, yupo Kennedy Musonda pamoja na Zouzoua. Na habari hii inasema Simba yanasa faili la Waarabu, Simba Sport Club yanasa faili la Waarabu, huku mechi ya ijayo Dynamos kukipiga dhidi ya Simba Sport Club Septemba 16. Robertino ajifungia kulisoma, achekelea Luis kukata kilo. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Gamondi noma ataka mmoja Yanga Sport Club, Gamondi mmoja ataka mmoja ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, sema kazi bado kabisa, wamaliza wa Sudani mapema. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mechi ijayo Dar es Salaam Yanga Afrika itashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya El Merreikh ambako utachezeka Septemba 16 huko Kigali. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika mechi sita za mashindano ya Dar es Salaam Yanga Afrika, mabao 19 ndiyo ambayo yameweza kufungwa mpaka sasa hivi. Minzaro aanza na mabeki huku wagosi wa Temtega Zahera. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambapo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man U haiuzu na Stars wana jambo lao huko Algeria. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ya AFCON ya Alhamisi ambako Algeria atashuka dimbani kuweza kukutana na Tanzania majira saa 4 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona hapa Stephane Aziz Ki na habari hii inasema Mastaa Simba waonya Al Ahly FL. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni baada ya draw ya Miquissone Tshabalala kukumbusha ligi ya mabingwa kwa Al Ahly. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mama Aziz Ki kila amwanika Yanga Sport Club. Mama Aziz Ki amwanika Yanga Sport Club. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ronaldo afikisha mabao 850 katika ukurasa 9 na ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukichana na gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji hawa wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini sambamba hapo wachezaji wa kikosi cha Arsenal.
Habari hii inasema Arsenal yafumua Man United goli 3-1 Emirates, huku Yanga Sport Club waanza kufua kwenda Kigali kuweza kukichapa na Al Merrikh. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Robertino, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sambamba na wachezaji wa kikosi cha Arsenal. Na habari hii inasema Engineer Hersi apiga hesabu kare Yanga ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu Tanzania bara, huku Simba Sport Club yajipanga kuiva Al Ahly kwenye Super League Oktoba 20. Katika ukurasa 7, ukurasa 9 na ukurasa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal yaichapa Man United goli 3-1. Ukurasa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha Moses Phiri, lakini pia yupo mwamba Clatous Chota Chama, na habari hii inasema Simba waleteni hao Al Ahly, Simba watamba waleteni hao Al Ahly, wasema sasa hivi ni muda sahihi wa kuweza kulipa kisasi, wasema wanaamudu Simba Sport Club. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal yaipasua Man United kibabe. Ukurasa 3 wa gazeti la Uhuru ukweli daima katika habari za michezo ndiko ambako habari hii imeweza kupewa undani na kuandikwa kiundani zaidi. Umri umeenda ila wajipange mwingi, huku umuhimu wa kuweza kutunza kucha ili kuweza kuongeza mvuto. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kituo kinachofuata ni finali CAF Confederation Cup, huku Peti nje kwa muda ndani ya kikosi cha Arsenal. Ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona hapa Jose Luis Miquissone sambamba kabisa kwa mbali namuona Fabrice Ngoma akiwa na Enoki Nonga Baka wakiwa katika uwanja wa mazoezi, na habari hii inasema Simba Sport Club waahidi kuishangaza Al Ahly, Kramo Miquissone gari limewaka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yaandika rekodi mpya katika michuano ya Super League ambako wameweza kupewa Al Ahly katika kikosi cha tatu, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club waliandalia mikakati mizito El Merreikh katika ukurasa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika 1 na 2 katika mazoezi hapa, na habari inasema Robertino apigania Power Dynamos, Robertino aipania Power Dynamos katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TAMISEMI ya karibia ubingwa muungano katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT mabingwa klabu bingwa Ndonde, huku Snura kuachia kibao cha Singeli. Ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha Stars matumaini kibao, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Akiwa na baadhi ya kiongozi wa dini hapa, na habari inasema kivumbi uchaguzi chaibua wadau, kivumbi cha uchaguzi chaibua wadau wabishana mambo ya kufanya kuepusha sintofahamu ya mwaka 2019. Waziri Mchengerwa aeleza nafasi yake katika ukurasa 3 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mawaziri waanika fursa za mikutano ya Agri nchini, huku pacha Eliudi na Elkana katika changamoto mpya katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maisha ya ndoa na majonzi, fitina arejesha tumaini la maisha, huku uhalifu makanisa yavunjwa, vifaa vyaharibiwa katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambapo habari hii inasema makanisa yavunjwa huku vifaa vyaharibiwa. Ukurasa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi wa dini, lakini pia wapo wanasiasa, na habari hii inasema mkutano mikuu chakula fursa tele, hizi hapa dola zitaadimika zaletwa nchini, masoko ya bidhaa neema jaja. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Lissu aibuka na tuhuma nzito, waziri acharuka amtaja Mbowe. Ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Usiojulikana wavunja kanisa waiba sakramenti. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili linaandika atupwa jela miaka 30 kwa kusafirisha bangi, atupwa jela miaka 30 kwa kuweza kusafirisha bangi. Huku katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili linaandika viraka katiba 1977 vizibwe kabla ya uchaguzi 2024-25, huku Chadema yapokea wapya 100 kutokea CUF ACT pamoja na CCM. Ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe linaandika kikongwe matatani kwa tuhuma za kuwa mjukuu kwa jembe. Kikongwe matatani kwa tuhuma za kuweza kuwa mjukuu kwa jembe. Ukurasa 6 na ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mtendaji mkuu wa TANROADS, na habari hii inasema mtendaji mkuu wa TANROADS PPT mkombozi miundombinu ya barabara. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii unaipata kiundani zaidi. Watatu mbaroni kwa kuweza kuvamia kituo cha mafuta Njombe. Ukurasa 3 na ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa, serikali inasikiliza kufanyia kazi maoni ya wananchi. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahabari inaandika Waziri Ulega asema BBT ya mifugo ishaanza kutoa fursa kwa vijana. Ukurasa 5 ndiko ambako unaupata undani wa taarifa hii. Na mkutano wa Agri kuing'arisha Tanzania, huku Tanzania inatarajia kufanya na kupata fursa masoko ya mazao ya kilimo pamoja na mifugo. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga sauti ya nyonge kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini kwa mbali yupo mwanasiasa kutoka hapo kule Chadema ni Lissu, na habari hii inasema Majaliwa, serikali inatambua michango ya madhehebu na dini. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia wapa wananchi tiketi kupeleka kero ofisi za umma. Ukurasa wa pili wa gazeti la Wamachinga sauti ya Manyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Lissu kwa Kisiki Bunda, Lissu kwa Kisiki Bunda, wananchi wamkataa kwa propaganda zake za uchochezi, huku wasema ana nia ovu ya kuweza kuliweka taifa kutokuwa na amani na utulivu. Ni baada ya serikali kuzifanyia kazi kero za wananchi, wameishiwa hoja, sasa wanatukana. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nchi 70 ndani ya Tanzania, mkutano wa Agri, huku Kinali mstaafu Simbakali ateuliwa mwenyekiti wa NARO. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri wa kilimo, lakini pia kwa mbali namuona waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari kubwa katika gazeti hili inasema serikali yavaa vikali wanasiasa ni kwa kuweza kuingiza siasa katika kilimo, yaanika mafanikio ya kilimo cha pamba ikilinganishwa na nchi jirani. Bashe asema watajibu kwa mapigo. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watatu mbaroni wakipanga kuvamia kituo cha mafuta, huku Majaliwa teta na makampuni ya madini ya Korea Kusini. Ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya halmashauri ya jiji Dar es Salaam ya baini leseni na risiti feki. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Papa onya magongolia rushwa uharibifu wa mazingira, na huku ijue milima 10 mirefu zaidi Tanzania. Ukurasa wa 11 ndiko ambako makala hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mageuzi ya Samia yaleta mkutano wa agri nchini, na TDC mchakato wa katiba uharakishwa. Katika ukurasa 3, ukurasa 4, ukurasa 12 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hizi zote unazipata kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Majira. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wapo baadhi ya mawaziri akiwemo Bashe ambaye ni waziri wa kilimo, na habari hii inasema mataifa 70 kujadili mifumo ya chakula Dar es Salaam. Tanzania yanatarajia kuweka tija katika mambo maeneo ya uchumi, kuneemeka mkutano kuvutia mitaji ya masoko pamoja na teknolojia. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashe tutafika lengo kukuza kilimo. Bashe afunguka, tutafika lengo kuweza kukuza kilimo. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku akisema maziwa Victoria Tanganyika kutumika katika umwagiliaji. Majaliwa serikali inasikiliza na inasimamia haki. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yapongezwa mageuzi ya utendaji mashirika. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watoto mbaroni wakidaiwa kuwa mkulima, huku fundi akiri kuwa afungwa miaka 12 jela. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanapopanga uhalifu waonywa, wanaopanga uhalifu waonywa. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu niangazie gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na moja ya viongozi wa dini hapa nchini, na habari hii inasema agizo la Rais Samia latekelezwa Tanga. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya mauaji dada bilionea Msuya ni leo, ukurasa 19 ndiko ambako ndaupata undani wa taarifa hii. TAKUKURU ya mkalia koni mkandarasi, huku madiwani Dar es Salaam wataka kuboresha bima ya afya, na Majaliwa asisitiza ushirikiano wa serikali na viongozi wa dini. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkutano wa kilimo kuwakutanisha marais saba. Mkutano wa kilimo kuweza kuwakutanisha marais saba ni utakaoongoza kesho nchini. Wageni zaidi ya 3500 watahudhuria, huku mawaziri waeleza faida ya mkutano huo ambao mgeni rasmi atakuwa ni Dr. Rais Samia. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Dr. Mwinyi atahadharisha mmonyoko wa maadili. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Masauni akataa ubabe ya polisi. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watendaji katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania. Na habari hii inasema Kulwa na Doto Biteko na uwekezaji kutowatofautisha, huku picha yao iliyopigwa mwaka 2020 wakati Doto anagombea ubunge katika Bukoba, Kulwa kusaka zuazua utani mkubwa mitandaoni. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia ateua majaji mahakama ya rufaa mahakama kuu. Katika ukurasa 5 wa gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa wakalisha Dr. Samia Zimbabwe, Majaliwa kuwakilisha Dr. Samia Zimbabwe. Ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Fabrice Ngoma, na habari hii inasema subirini muone Simba itatisha dhidi ya Al Ahly. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi ya pania Al Merrikh, huku Ronaldo afikisha mabao 850, Mo Farah wa 4 katika big half na alamba milioni 4 za Korosho Marathon. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Tanzania Leo katika ukurasa mbele ambako huwa likiandika habari za uchumi pamoja na siasa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia ang'arisha Tanzania usalama wa chakula Afrika. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aweka historia kwa soko la mbaazi Mtwara. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nzengeli ahidi kupiga mitaji Yanga, Nzengeli ahidi kuipa mitaji ya mabao Yanga, huku Mtanzania aliyenusurika kufa moto Afrika Kusini aeleza mkasa, na kanisa la fungwa kwa kunajisi Kagera. Katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia aipaisha Tirodra, alimwagilia vifaa vya maabara vya kisasa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya wastaafu wa mfano wa PSSF ndani ya siku 30, huku CCRBT msichafue wagonjwa wa fistura. Vanilla ni si milioni 1.5 kwa kilo. Wizara atekeleza maoni ya Rais Samia. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kimbunga cha pasua miti, huku Kalonzo sasa mkubali Ruto. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Uelekeo katika habari za mbele, sasa tuweze kuligeukia katika ukurasa nyuma. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili inasema Yanga kama Simba kimataifa, Yanga kama Simba kimataifa, huku Morrison auzwa jeshini, Bigrimana apata timu Ireland na JKT yaikataa Tanzania Prison, na Vikenzo mabingwa mieleka ngome ya pili, na hali ya hewa yafufua mechi Atletico na Madrid Sevilla. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Liverpool yamtandika Aston Villa, huku Manchester United wakipokea kipigo kutoka kwa timu ya Arsenal hapo jana. Na nikukumbusha kwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada kwa lugha rahisi. Huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.